Volodymyr ZELENSKY, rais wa Ukraine, anaonya kwamba taifa hilo halitoilipa Marekani deni lake ambalo rais wa Marekani Bwana Donald Trump anasema kwamba lazima Ukraine ilipe deni hilo ambalo Ukraine ilipewa wakati wa vita vyake dhidi ya Urusi. Kiongozi huyo wa Ukraine amepuuzilia mbali matakwa ya Donald Trump ya bilioni 350 kulipwa kama fidia, akisisitiza kwamba Kiev ilipokea dola bilioni 100 kama ruzuku. Volodymyr ZELENSKY amesema nchi yake haitalipa msaada iliyopokea kutoka Marekani tangu kuanza kwa mzozo na Urusi. Pia alipendekeza kwamba makadirio ya rais wa Marekani Bwana Trump kwamba Kiev inadaiwa dola bilioni 350 yametiwa chumvi kupita kiasi na kwamba hayana ukweli wowote. Katika wiki za hivi karibuni, rais wa Marekani alizidisha madai yake ya kwamba Kiev inapaswa kurudisha fedha kutoka Washington kwa misaada iliyotolewa tangu kuongezeka kwa mzozo wa Ukraine mnamo Februari mwaka 2022, ambapo Trump amedai kuwa ikiwa nchi hiyo haina pesa taslimu inapaswa kutia saini juu ya haki ya maliasili zake kama njia ya fidia. ZELENSKY hata hivyo amekataa. Inaonekana akiona masharti hayo kuwa mabaya sana. Akizungumza katika miaka mitatu ya vita nchini Ukraine vilivyoanza mwaka 2022 hadi mwaka huu wa 2025 mnamo Februari 24 katika jukwaa huko Kiev, ZELENSKY amesema kwamba Ukraine ilipokea dola bilioni 100 ambazo zilikuwa ni msaada kutoka kwa Marekani wakati wa utawala wa Joe Biden. Si dola bilioni 350 wala si dola bilioni 500 wala si dola bilioni 700 ambazo anazizungumzia rais wa Marekani Bwana Donald Trump. Hata hivyo, ZELENSKY amesisitiza kwamba hayuko tayari kutambua hata dola bilioni 100 kama deni. Alidai kuwa alifikia makubaliano na rais wa zamani wa Marekani Joe Biden kwamba fedha hizo zilitolewa kama ruzuku na msaada na kwamba hakuna malipo yaliyotarajiwa. Hata hivyo, amesema kwamba mataifa ya magharibi yalitoa misaada lakini hayakudai fedha, lakini wakati huu Bwana Trump anahitaji arejeshewe fedha zake, akidai kwamba kuna fedha ambazo ni za wavuja jasho wa Marekani walizozitoa kwa ajili ya kuisaidia Ukraine, lakini anazidai fedha hizo kwa ajili ya kujenga uchumi wa taifa lake, huku akidai kwamba baada ya kumalizika kwa vita lazima Marekani ichimbe madini adimu au irejeshewe fedha hizo kama fidia ya vita. ZELENSKY amesisitiza kwamba ikiwa utawala wa Trump hauko tayari kuipa Ukraine hundi tupu, Kiev iko tayari kuingia katika mkataba mpya na kwamba inapaswa kuzingatiwa kwa uangalifu ili pande zinazohusika zisalie marafiki na washirika. "Nadhani nina haki katika hamu yangu ya mazungumzo na Marekani," kiongozi huyo alisema, akisisitiza kwamba sitosaini kitu chochote ambacho vizazi vijavyo vya miaka 10 vitapaswa kulipa. Kulingana na ZELENSKY, makubaliano ya awali kuhusu ardhi adimu ya Ukraine yaliyoandaliwa na utawala wa Trump hayakutaja hakikisho la usalama kwa Kiev na hivyo kukataliwa. Alidai kwamba wapatanishi wake walikuwa wakifanya maendeleo mazuri katika mazungumzo na Wamarekani ambapo walidhani wamepunguza mahitaji yao ya awali ya dola bilioni 5. Wakati huo huo, katika nakala ya Jumamosi ya gazeti la New York Times likiwanukuu maafisa wa Kiukraine wasiojulikana, lilidai kuwa toleo lililosahihishwa la makubaliano hayo la Washington lilionekana kali zaidi kuliko vitendo vyake vya hapo awali. Akizungumza na waandishi wa habari katika ikulu ya White House siku ya Ijumaa ya wiki iliyopita, Donald Trump alionya kwamba tutatia saini mkataba au kutakuwa na matatizo mengi na Ukraine, akifafanua kwamba alitarajia Kiev kuafiki katika kipindi kifupi kijacho, akilaumu kwamba tunatumia hazina yetu kwenye nchi ambayo iko mbali sana. Kulingana na ripoti ya Baraza la Kiuchumi la Dunia la mwaka 2024, Ukraine ina uwezo mkubwa kama msambazaji mkuu wa kimataifa wa malighafi muhimu ambayo inaweza kuwa muhimu kwa ulinzi, sekta ya teknolojia na nishati ya kijani. Mengi ya rasilimali hizo, hata hivyo, ziko katika Jamhuri ya Watu wa Donetsk na Luhansk ambazo tayari zimeshajiunga na Urusi mnamo mwaka wa 2022, mwaka ambao ndio vita ilianza kati ya Warusi na wa Ukraine. Endelea kuwa nasi bila kusahau kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Naitwa Adam Hussein. Endelea kuwa nasi wakati wote.